Nataka kuambia zile vitu zenye niliona Naomi Muthoni ako na uoga, ako na uoga mwingi sana. Uoya huyo mama tulipoingia kwake alikuwa anataka kufunga na padlock. Mi nikajiuliza, guy, kwani tumekuja slums? Ati mtu fulani ni mimi nilitafuta na akakuja akasupport. Mtu fulani ni mimi nilitafuta na akakuja akasupport. Mtu fulani ni mimi nilitafuta akakuja akapea Karuma Boy simu na akampea 100,000 Kenyan money. Hapana, wacheni kupretend. Hata sisi wakati mwingine tunakuanga na feelings, na mimi uanga na feel vibaya wakati unaona kuna watu wanataka kuona ni kama kuna vitu zenye uanga tuna benefit na mtu. Kama saa hii mimi for an example, in fact mimi si kwa program utiaga ng'ombe nguru kiruruini. Rose Githinji, pili weka namba yako. Nani moderator wangu hapa? Achana na wao Priscilla. Moderators wangu mko wapi? Munipinie namba. Mimi nimekuja na wewe, hebu mjiulize Duthi. Na ni mimi nimejilipia Duthi. Ndio hiyo namba yangu imepiniwa hapo na Kabete Diva. Nimekuja na Duthi. Nilikuambia ukunywe supu ya ngamia. Mimi wakati mwingine naonanga hii kifua nilianza kukua mgonjwa wakati wa Tito. Watu wenye mnakumbuka story ya Tito. Mimi Tito nilienda na Duthi. Na finally hata zile vitu zilimalizia ni matusi. Tulitusiwa na tukawekwa nje. Nilionanga watu wengine ndio walitaka wacha hivyo venye mnakuja mkiongea ujinga ati napenda kuingililia. My mom back in Laikipia University, I'm happy to see you. Oh, thank you so much. And thank you so much. Sasa hawa ni watu wenye wananijua vizuri. Homa iishe kabisa, itaisha. Itaisha, lakini ni vizuri mjue nimekuja na Duthi, doka na Duthi. Nimekaa na Duthi kutoka Ruiru mpaka hapa. Sasa nikitoka hapa nitachukua Uber. Niko na rafiki yangu ako hosi. Niende nimuone. Yeah. Ako hosi Kihunguro. Oh? Sasa siku yangu iishe hivyo. Lakini kesho ni Ol Kalou. Sasa wenye wanataka kujifanya ati vyenye sisi tunapenda. Naomi Gathoni atakuwa Inooro saa ngapi? Ameingia. Ameingia saa hii. Ameingia. Ameingia. Ameingia saa hii. Ona, unaweza kuwa na haboti. Dawa. Nipe. Hebu kama mimi nakujua from ukiwa shop nyumba tatu then Karuga hapa Vision 2030. Miss Karanja, thank you so much. Ukiona mtu ananiandikia Vision 2030 ananijua. Ati nikuwe driver wako mama. Vaa vest ndani. We. Hiyo ni noma, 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 noma. Nivae vest. But guys, wacheni niwaambie. Unaona, mimi nitaishi kusema na nitarudia wakati mwingi. The reason why itakuwa ni ngumu, mashida kuisha. Ule mtu mwenye anaweza saidia community, ule mtu mwenye anaweza saidia society, unapata anawekelewa msumari hapo. Unaona? Mnampiga, anapigwa na anaonyeshwa. Mimi nataka mniambie ni nani huyo mwenye anaweza jisacrifice? Si mama yako, hata mama ya mtu. Ni nani huyo mwenye atachukua ati duthi nikufuate? Eh? Sasa guys, nataka kuambia story, lakini ama niache kuongea saa hii.
Gai, kutakuwa aje? Nataka kuambia zile vitu zenye niliona. Naomi Muthoni ako na uoga, ako na uoga mwingi sana. Uoya huyo mama tulipoingia kwake alikuwa anataka kufunga na padlock. Mi nikajiuliza, Gai, kwani tumekuja slums? Lakini kaproti tumeingia kaproti kamawe, kwani huku tumekuja ni wapi? Mi nilicheka nikamuuliza Naomi, unataka kufunga na padlock tukiwa ndani na hapo kuna mpaka mwanaume, kwani ni nini unaogopa? Wakati tukiwa tunatoka, Naomi alisema Gai mutikadige. Sasa mimi nikajiuliza ati tusimuache, tunaenda na yeye wapi? Na mimi kwangu kwanza kanyumba kangu ni kadogo. Gai, mimi nikaogopa, nikashindwa sasa mimi nitaenda na yeye kwangu, mimi nyumba yangu ni dogo. Haya, sasa akatuambia hapana, mkiniacha hapa nitapatwa na wakora. Gai, unajua ilibidi tutoke na Naomi na watoto, ilibidi tutoke, ilibidi tutoke. Mi nikasema mi siwezi fanya video kwa sababu ya privacy ya huyo mama, ati niseme sijui tumeenda wapi. Hawa watu, kuna mtu pengine ako na TikTok ataweza kuja aingie. Hai kama Watori.
Priscilla,
Sasa
poa sana, uko aje?
mi niko poa, naambia watu venye tuliona jana na tukaambiana tusipost.
Woi woi, haki ya Mungu hatugepost. Sasa tugepost na tena Naomi alikuwa anapotelea watu tu tena usikie amefuatwo huko. Kifuatwo huko tena usikie ucoke uigue atharĩkĩrwo.
Guy,
Ũreciria andũ aya kana no mende kũmenya atĩ kana nĩ tutiuma ho kana tũtuma ho.
guys, nawaambia tulitoka na yeye huko, tulitoka
Niĩ ndĩraigua ũrĩa nogete niĩ ngometie nye nyũmba nĩ kũnoga.
guys, tulilala. Wacha niwaambie, mimi nimelala nimeamka saa 1:30 already. Naomi sasa alikuwa ashatumiwa taksi na nani, alikuwa ashatumiwa taksi na watu wa huku na vitu zake, si aliziwacha, akabeba tu manguo za kuchange.
No, no wamatarĩria ũrĩa gwathiĩ kana ndĩmatware ihenya matige kũũria ciũria makorwo moĩ.
Emere.
Okay guys, jana tulienda kwa Naomi na wakati tulifika kwake tulienda tukapiga live venye mlituona. Then wakati tulikuwa tunatoka sasa, tukitoka ili sasa tuende live tuende home, hey, Naomi ikakuwa zile za like huku kwake hakuko safe, watu ana suspect watu wanaweza mkujia. Of course juu mnajua alikuwa live na watu walikuwa wanajua huko kwake, na bado walikuwa nasema hiyo plot yao kuko na maneighbors ambao like hawezi wa trust, wanakaa mikora mikora. Na sisi tukajuaje, tuko hapa Priscilla na dem mwingine hapo hivi mwenye alikuwa anamfungulia akaunti zake, tukajua hapa juu watu washaona ni sisi tumetoka watu wa mwisho. Mjue ni responsibility yetu to make sure that Naomi atakuwa sawa, atakuwa safe na atalala fiti until hadi ataenda Inooro. So tuliamua sasa tuite Uber pamoja na watoto wake, tukaenda all the way up to Mark Hotel. Hiyo iko hapo Ruiru mbele ya JCM. Hapo ndo yenye tulienda tukachukua a room. Naomi akaspend night yake huko mahali tulikuwa tunajua ako safe pamoja na watoto wake. Vitu zake za nyumba na of course hatungeenda nazo hoteli Lion King, hatungeenda nazo, so tuliwacha huko kwake kama tumelock, of which we hope all the best. Vitu zake zitakuwa fiti. So asubuhi they were supposed to meet with the Priscilla waende na yeye hadi huko kwa Royal Media ampeleke, but yeah, ni kama ili happen alitoka mbele, so Priscilla naye aka happen amerudi nyuma, of which sasa location ya Priscilla up to sai sijui ako wapi, of which najua tu ako around juu ameniambia, tumeongea naye about one hour ago. So guys, that's how it is right now. Naomi ako Inooro, so mimi hata sioni kama nitakaa sana hapa Priscilla. Nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũigua ũrĩa Naomi akuga, nĩ ndĩrenda mũno, nĩ ndĩrenda okay, na tondũ ndĩramenya no tũkũingaingĩra live bado kidogo kidogo nawe gũkũ rĩ, ũkũnjĩtĩkĩria thiĩ ngaigue mwena ũcio, arabu nĩ tũgũgĩũka haha nĩgetha tũkorwo twĩna remark.
Eh.
Ĩtiguo mama?
Sawa.
Alafu kitu ingine before nitoke, manze, hawa watu 297 manze, mimi na waambia tu asanteni sana guys. Mmesupport huyu dem vibaya sana, mmesupport huyu dem ile na roho yenu yote, mmemsupport kama Kenyans manze. May God bless you. Mutikanage kindu mani, mutikanage niĩ rekei tu njarie ũguo, no wa bata mũno mumenye Ngai witũ aliona sacrifice yenye mlimake guys. Hiyo ni sacrifice na covenant mlimake na God ya Naomi. I love you guys. Bye bye.
Thank you. Thank you so much. So guys, tuko hivyo. Inooro Radio ama TV. Inooro Radio. Inooro Radio. Inooro Radio. Tũraria ũhoro wa wapi TikTok yake tumfollow. Guys, ebu nitafute hiyo. Inaitwa aje? Naomi. Kai mimi nikiwaambia hata saa zingine nasahau na jina hiyo ya ingine ya pili. Naomi wa Eterera Ngai. Hebu nione. Naomi ndio Naomi wa oh, Naomi Gathoni. Naomi wa ete we. Aki, hebu mtu anisaidie. Watu wenye tulikuwa tunafungua na nyinyi account jana. Naomi wa Eterera Ngai. Naomi wa Eterera, Naomi wa Eterera Ngai. Ah, mi nakosa. Ebu nitaenda so unahostiwa, anahostiwa na akina Kamonde ya akina Kamonde. Tumekuwa na Kamonde hapa.
Priscilla, kwaje?
Hmm? Mi niko poa.
Karibu.
Ui, niko na kihoma kingine. Umeniwekea sasa hii imewekwa, umeweka hani?
Asali, hebu sikia kama iko poa ama niongeze. Ah, washaenda.
Hmm?
Bili yako ni ya Ruth pia?
Nini hiyo?
Bill.
Eh,
Yako ni yake kwa Ruth ama uko sawa? Yako ni yako.
utaweka kwa guy ama nilipe? Ama sasa yangu ni how much?
Sijui. Ah, let me count.
Niletee nilipe.
Sawa.
Eh, iko sawa. Huyu wacha nikae na hiyo ukali guys. Guys, hakuna mtu hapa anaweza nilipia bill. Eh? Before watu wakuje kunitusi. Sasa we una imagine, unajua Kihunguro?
Eh.
Unajua nimetoka na Duthi Kihunguro?
What?
Alafu upate watu ati we unapenda kujipendekeza. Nikajipendekeza nikaenda wapi? Unajua saa hii nafaa kukuwa nimelala kausingizi kazuri. Kazuri sana. Juu nafaa kuwa nimelala usingizi. Jana nimetravel kutoka Nyahururu kukuja Nairobi. Kufika Nairobi nimechukua duthi mbio mbio ndio tuchukuane na wenye tulikuwa tunaenda na wao. Eh? Ni how much? We, hebu niletee bill. May God bless you. Eh, lakini kuna vitu zingine we. Siku moja nitapeana story. Hebu kwanza Naomi asaidike.
Mimi naangalia hizi stories zenye watu wanaongea kwa comment section, na ujue mimi ni mtu lazima niangalie. Ati Priscilla unapenda kuingilia story ikiwa top. Napenda kuingilia story ikiwa top. Okay. Okay. Aha. Nikitoka hapa naenda salon. Na nikitoka hapa sina nguo ya kuvaa kesho nikienda Olkarau. Karau. Ndĩrabatara niĩ gũkorwo Karau. Yeah. Ndĩrabatara niĩ ndĩrabatara gũthoma kanitha Karau. Karau Sunday. Rũciũ ndĩrabatara ngorwo ndĩ Karau. Yeah. No kwĩ mũndũ wĩ hau we no irumi. Uwanga najisacrifice vitu mingi sana. Kurisk energy yangu. Sasa huyu anakuja hapa atatusiwa na mafansi wangu hapa. Eh? Atatukanwa just for nothing. Church yoyote tu. Be strong in God. Amen. Lakini vitu zingine uanga zina drain guys. Hey. Ukienda kuwa sasa hebu mniambie mtu anafaa kusaidika aje? Mtu anafaa kusaidiwa aje? Unaenda kuattempt kusaidia mtu. Wengine wanakuja wanasema, oh, we Priscilla unaenda church ya mama yangu Anglican Mawingu. Enda KG. Haya. Sasa mutigue tubanga kuria tuguthi kanitha, tutajulia huko mbele mbele, lakini hey, mambo ni mengi guys. Ati mama uga Ngai mbere maundu matha. Ah, Shami mambo. Uko wapi kuna baridi hivyo? Niko hapa Royal Media.